Ukiona Abramovich Chelsea ya kwake, lakini anawekeza, anajua kwamba mwisho wa yote mimi nimewapa projections, nimesema kwamba hata nikiwekeza bilioni 20 sitaona hela. Mimi na biashara 100 zingine napata hela. Kwenye mpira ni mapenzi na Simba basi. Tunataka tuendeleze mpira na tuendeleze Simba yetu. Lakini zaidi ya hiyo hatutaki kitu kingine, tupate raha tu Simba ikishinda basi.
Sio ukweli, unaona. But na najua pia kama Simba tayari ilikuwa imetuma barua kwa Vipers, hiyo kitu ambayo tunajua. Najua kama agent wangu anaongea na Simba na maongezi na
Kwa ligi.
Kama inavyoonekana ligi jinsi ilivyo, sana sana ni juhudi tu za wachezaji wangu na benchi langu la ufundi. Kadri siku zinavyokwenda, tukizidi kujipanga vizuri na tusiwe na majeruhi mengi kivile, yote kwa yote inawezekana, na uhakika kabisa tutanyanyua kwapa mwaka huu kakaangu, pasi na shaka na yote, sina wasiwasi wala nini. Maana kipointino ukiangalia sio nyingi kivile yani. Tukitulia na majeruhi sio wengi kivile, tutapata, tutakaa pale mbele, tutapata ile kunyanyua kwapa, na uhakika sina shaka na yote, na imani kikosi changu na kiamini, viongozi wangu nawaamini, sababu tunakukondea kabla hata ligi yenyewe haijaisha, lazima kwanza kidogo kuna maboresho kadhaa tutayafanya fanya pale kidogo, si unajua lazima tuyaweke maboresho. Unajua wachezaji wetu wote tumeona mwenendo wao na wachezaji wao tumeona, na kuna majeruhi mengine mengine, na uhakika dirisha dogo lazima tutaangalia kwenye mapungufu, tutaweka katika ile hali ya ubora. Kwa hiyo hatuna pressure na wote tutapata pointi nyingi nyingi na matokeo mazuri na tutanyanyua kwapa kakaangu.
Kuna taarifa ambazo nimezisikia za chini chini kwamba zinasema kwamba MO DEWJI pengine akaikimbia Simba Sports. Nyinyi kama mashabiki wa Simba na wanachama mnamwambia nini kabla hajafanya hilo tukio na kitendo hilo?
Hiyo kwa mimi kimtazamo wangu, kwa elimu yangu tu nilokuwa nayo tu ya kawaida tu na slogan yangu ile ya mshamba elewi, hakuna tajiri wa aina yoyote sasa hivi anaweza akalipiga pochi teke. Simba tayari ishakuwa na neema, Simba tayari ishakuwa inanukia, Simba tayari sio ile kama ile ya miaka yetu ile ya zamani. Simba hii ni kubwa mno, ni kubwa mno kupita maelezo. Kubwa mno kupita maelezo. Wacha Mo, wako wengi mbona wanaitaka ile Simba ile kisasa wapo. Nimepata fununu wakina Bill Gates wenyewe nao wanaitamani Simba Sports. Kwa hiyo nitashangaa kama nikisikia Mo atajiweka pembeni. Matajiri wote wanaitaka Simba Sports kakangu. Kwa mwenendo wa timu yetu jinsi ilivyo vile vile, tajiri yoyote lazima aje kuwekeza Simba Sports. Sababu Simba tuna utaratibu wetu, nafikiri mwenyewe unaona sio wetu Babla Gonzales Madigri jinsi anavyojua kuitengeneza timu, kututengeneza na sisi wenyewe wanachama Simba Sports. Mo hawezi kutema bungo. We subutu.
Na ikitokea akatema
Hiyo ni ngumu, hiyo ni ngumu, ni ngumu. Hawezi, mimi ndo nakwambia kakangu. Mo alipotokanapo na timu na mpaka hapo ilipofikia, kuiachia timu yetu itakuwa ni ngumu. Ni ngumu, ni ngumu. Wewe. Sasa hivi Simba sasa hivi kaka inalipa, Simba inauzika, na ukiangalia katika dunia nzima sasa hivi kila mtu anapenda kuja kuichungulia timu yetu ya Simba Sports inapocheza kwenye mashindano ya kimataifa. Wewe angalia kwa mfano kwenye mechi tu za kawaida unaweza kukuta kwa mfano tukicheza utakuta wale jamaa zetu si walasha si wapi, wanasimamisha hata vita yao ile kupigana, unafanya masiara kakangu, ndo kiwe pesi wepesi uje uongelee tu kwamba eti mtu anaweza kaiachia. Hiyo ni ngumu sana kakaangu. Simba ni timu moja kubwa.
hapo, Simba ikiwa inacheza hapo, Simba ikiwa inacheza hivyo kwamba kule na vita inasimama kwa sababu ya Simba.
Ndio maana yake dunia nzima inataka kuiangalia, dunia nzima inaipendelea, inatupenda na sisi wenyewe inatuelewa. Kwa hiyo pasi na shaka ina yote hilo swala hilo la slogan yangu ile ya mshamba elewi tu kakaangu.
Hivi Unbeaten ilivyosimama wewe ulijisikiaje? Maana walikuwa wanajisifu sana unbeaten, unbeaten ikaishia 49 ikashindwa kuelekea 50.
Hapana, wenzetu kama kawaida wana bahati, nafikiri mwenyewe unaelewa bahati kwa kweli wanayo, na bahati wanayo mno. Kwa mfano ukiangalia hata mechi yao ile ya juzi walivyocheza na jamaa zetu na Mungu, utakuta kipa anamputia mtu tu mradi afungwe kipa. Analizika kipa wa kigeni kufungwa tu na jamaa zetu. Yeye anakuwa analizika yani. Wana bahati sana, utakuta kwa mfano forward back zingine zinakaa chini kama zinasubiri sani awali. Forward wao yule anotetema sio afunge goli. Yani utakuta wenzetu hiyo bahati hiyo kwa kweli wana bahati mpaka na waamuzi nje ya 18 utakuta tayari mwamuzi anasema hilo tuta. Kwa bahati kwa hiyo wanaye, ndio maana utakuta tele walikuwa na kila wanakokwenda wanakuwa wanaongoza wao kwamba wanashinda. Kuna mechi zingine dakika mpira ushaisha kabisa, limepigwa kule, limepigwa kule, kipa mara unapigwa mpira kule, kadaka na daka upepo liko ndani ya nyavu. Kwa hiyo ndo bahati kwa kweli ndio hiyo kilichowasaidia, lakini huu ni mpira na wenyewe tumeuona na wenyewe wameelewa. Sababu wenyewe walikuwa wanasema hakuna timu yote ya kuifunga duniani hapa, labda afungwe na mahakama, lakini Mwenyezi Mungu ndo muweza wa kila jambo.
Tumeona wenyewe katika mashamba mpunga huko, ndio kilichotokea, ndio kile slogan yetu ndio lele, hawaamini macho yao kakaangu.
Ina maana nyinyi Simba hiyo bahati unayozungumzia hamna?
Hatuna dada, hatuna. Hiyo bahati wenzetu hiyo. Sisi tutakuta kwa mfano Moses Phiri Wajina, jinsi magoli anayofunga unaona kabisa magoli ya jasho na damu, jinsi anavyopambana, anatumia nguvu kubwa sana. Majeruhi ukiangalia kwa mfano tunaenda kucheza mechi moja nakumbuka na Singida ile, kuna mchezaji wao wa Singida maskini Mungu kenda kamvamia tu Peter Banda mnyama atakushokela Malawi ile uite ile majeruhi, utakuta mara kamvamia Putin Yero Masai, yani tunavamiwa vamiwa utafikiri kama vile kama ni watu ambao tumetoka si nchi gani si sahani nyingine. Weze tu hiyo bahati kwa kweli unaokuti timu yote wanaocheza nao wale wakachezewa alafu aina yoyote au mwamuzi akawa labda yani anaonea kwa staili ya aina yoyote. Weze tu kwa hiyo bahati wanayo, sisi kwa kweli bahati hata hatuna. Tunashinda kutokana na uwezo wetu wa wachezaji wetu wenye binafsi na kudura za Mwenyezi Mungu na dua zetu kwa sisi wana Simba, ndio mpaka unaona mpaka hatua hii tuliofikia kakaangu. Simba Ulaya kama kawaida yetu.
Simba Ulaya dirisha la usajili linafunguliwa. Nyinyi kama mashabiki na wanachama, kuna umuhimu viongozi kuongeza watu na wengine wakapunguzwa pale kwenye kikosi cha Simba kwa namna ambavyo umeona duru la kwanza limetamatika hivyo.
Unajua sisi kwanza tunacheza mashindano ya kimataifa, nafikiri kila mtu anaona tuko kwenye mashindano ya kimataifa na target yetu mwana Simba wa aina yoyote. Unajua vitu vingine utakiwa hata kwenda shule wala nini, unaangalia wewe mwenyewe. Yeye picha hata kama kusoma hujui picha nayo unafanya kuiona. Tunafanya kuulizana kwa mfano kama mimi mwenyewe nikiangalia. Tunaangalia mashindano ya kimataifa jinsi yalivyo. Je, kikosi changu cha Simba Sports pale kilipo kina uwezo wa kumfunga Raja Casablanca nyumbani kwake na kina uwezo wa kumfunga Raja Casablanca Palupaso. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka nisipepese mashine za ukweli, lazima tuongeze mashine za ukweli. Bandika bandua tu na wachezaji muda wote wawe wanakimbia muda wote. Mpira unajua sasa hivi umebadilika, mpira wa spidi. Kwa nina imani viongozi wangu, benchi langu la ufundi, lazima dirisha dogo pale tutabadili, tutaongeza ongeza kidogo makachumbari na mapilipili yale makali makali yale, kana kwamba unaweza kwenda toilet na feni kakangu.
Nani anaweza akapewa mkono wa kwaheri pale?
Hiyo sana sana nawachia tu viongozi wangu watajua wenyewe, kwa sababu vitu vingine huwezi kuingilia, lakini kila mtu unaona timu inavyocheza. Unaiona ipo kikawaida sana, lakini kama kweli target yetu kubwa sana ni kuchukua kombe la klabu bingwa, pale lazima tuongeze mashine za ukweli kabisa. Kila dakika watu, kila dakika 5 watu wako kwenye goli la mtu pinzani, kwenda imepigwa, imegonga besela, imerudi kule, kipa kalala kanyosha mikono, nataka anaomba maji ya kunywa. Ndio inavyotakiwa, lazima tuwe na timu yenye spidi. Kama wale wale wachezaji watakuwepo, basi waongeze spidi mara nne yao, mara nne yake kwa jinsi walivyokuwepo kwa sasa hivi, lakini lazima tuongeze mashine kakaangu. Hiyo tusitake kupepesa macho wala ni pale, mashine lazima ziongezwe za ukweli. Kama kweli target yetu Simba Sports tuchukue kombe la Afrika na tufike nusu finali, pale lazima tuongeze mashine kakaangu.
Kama mchezaji wanakuambia chagua mchezaji na jezi ya mchezaji wa Simba Sports Club kwa kipindi hiki, nani anastahili kukupa jezi yake na ukaandika mgongoni huko Simba Ulaya, kwa namna ambavyo umeona wachezaji wote wa Simba kwa msimu huu?
Waji na Moses.
Moses Phiri. Kwa nini
Moses ananifurahisha kwa sababu hata ukiangalia magoli yake mengine anajua kulicheki goli na anajua kuliangalia goli. Moses Phiri jinsi alivyo, ana uwezo wa kufunga goli hata kama akiwa amefumba macho. Analijua goli vizuri sana kweli, yule mkombozi. Unajua majina Moses kweli nimekubali wakombozi yule, nimeliona hilo na nimelifahamu, kaja kutukomboa wana Simba kwenye ile uchu wa mafuadi wetu wengine wote waliopita wale kipindi cha nyuma kukosa kosa magoli, yeye at least kaja kutuonyesha kwamba magoli yanafungwa hivi. Kwa hiyo waji na mimi kama kuvaa jezi nitavaa tu mgongoni Moses. Waji na wangu ana baya, moyo mweupe kama tissue, sio kama toilet paper kakaangu.
atampindua sasa Fiston Mayele? Wanalingana sasa magoli 10 kwa 10. Atampindua.
Ni tofauti ukiangalia magoli ya Moses Phiri, magoli ya Mayele ni vitu viwili tofauti, mwenyewe unaona. Magoli ya Phiri ni magumu, magumu ya jasho na damu. Mayele magoli yake kama unavyoona, beki anakaa chini, anakaa anampisha apite, kipa limepigwa kule kakwepa namna hii mradi tu afunge goli, tofauti na Moses Phiri. Na ndio maana Moses Phiri ukikutana kupiga goli lazima kupigie salute. Unaona kweli ile goli la kikamanda, goli kweli la kijeshi. Sio lile goli kwamba mtu unapiga goli unatikisa maziwa, ni vitu viwili tofauti kakaangu.
Bwana, asante sana bwana.
Pamoja pamoja, mshamba elewi. Target yangu kubwa sana, nachoomba tu wana Simba wote tuendeleze mshikamano, ndugu yao Balozi wa Grand Care, sina pressure Tanzania nzima, Simba wote nguvu moja, rafiki zangu wote wote wale wakina Kichua hapa Ruwengo wale wa Msata, Simba nguvu moja, tusiwe na wasiwasi na wote. Balozi wa Grand niko pamoja, rafiki zetu wote wa Arusha wale wa Vijiji Center, Simba nguvu moja, sio na pressure na wote wakina mjomba Amos kaka.
Lakini ulimsikia Kivuyo alichokisema kuhusu Chama?
Kivuyo sijamfuatilia, anasemaje Kivuyo?
Anasema Chama magoli yake anaofunga Yani ni kama anabahatisha alafu si mchezaji mbunifu yani.
Yeye kaongea
Atakutana na mabeki dhaifu na tarehe 18 ndio atawaonyesha wana Simba kwamba atakutana na mabeki wagumu. Kivuyo huyo.
kaka, mpira sio mdomo, kila mtu anaelewa, kila mtu anaelewa. Kwa Tanzania hii ukiangalia hakuna namba 10 kama Clatous Chama Mwamba Lusaka. Afrika Mashariki na Kati hakuna namba 10 kama Clatous Chama. Yaani ule uchezaji wa Chama utakiwe kupata tabu kubwa sana. Uchezaji wa Chama ukiangalia ile mipasi pasi yake, zile chenga chenga zake, unaweza ukawa na wali wako mkavu, ugali wako mkavu, ukiwa unaangalia unakula burudani safi bila pressure na yote. Huyo Kivuyo kaongea kama Kivuyo katika kujifurahisha nafsi yake. Najua mwenyewe anamuelewa Chama ni mtu aina gani. Chama weka mbali na watoto. Chama yule achana naye. Clatous Chama Mwamba Lusaka. Hizi unaita kwenye kadi zetu za ATM. Kuna baadhi ya ATM ukienda ukisema Chama mara 5 tu, 10 10 5 zinafunguka mwanangu. Sasa unategemea wewe mchezaji wa kawaida. Yaani ukienda tuna kadi yako ya hizi ATM zingine, sio vizuri kutaja majina. Ukifika tu na ile kadi yako ndo kacha Chama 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 10 10 5 zinaachia sana mchezaji huyo wa kawaida kaka. Huyo Chama achana naye. Weka mbali na familia yako kaka. Chama. Ala la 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 la. Chama achana naye yule. Basi tu ndo mazingira mazingira, lakini kwa kifupi tungempa hata uraia tu kakaangu.
Bwana, asante sana bwana.
Pamoja pamoja, mshamba elewi. Slogan yetu ile ile, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Asante sana.